Sasa weka mawe, lakini weka mawe alishindwa. Weka mawe na msinipake mafuta bure. Nikisikia nimetukanwa na mtu Naivasha na muko, nitasikia vibaya sana. Na nataka nikuje tutembee na nyinyi, si ndio hiyo? Ward by ward tukikagua miradi, si ndio? Wamama mko, wamama mko. Pia wamama na the men msinikasirishie sana, lakini mnajua hawa wamama, tukishika wamama vizuri, pia wamama wanafanya maneno kwa nyumba, si ndio? Kwa hivyo nataka pia nitarudi na a very separate meeting ya wamama wote ya empowerment. Lakini mimi nataka niwaletee yule William Ruto mwenyewe. Na nilimwambia sitaki hata kutumana, inataka yeye akuje mkae chini muongee kuongea hiyo siku maneno yote, na si mtamshikilia. Wamama hai, wamama siwasikii. Very good. Alafu wale vijana wangu especially wa samaki, kuna mtu nawaletea. Kuna mtu nilileta pale Nakuru na akaongea, gojeni gojeni, docket yake ni ya maneno ya fishing na alinisaidia sana kule Nakuru, na kuna program alitulipewa na yeye tufanye na president, na waletea Joho mwenyewe, vijana na wale wanafanya fishing. Ako na a lot of money by the way katika hiyo docket yake ya fishing, na nataka akuje atusaidie vijana wetu tupewe pesa. Aliniambia alipee Homa Bay kama wamepewa pesa mingi sana nyinyi wa fishing, so that we grow that industry, vile Madam Grace alisema tuweze kuji, Kiswahili inakuwa shida, Ukikuyu ni mingi, si ndio? Tuweze kusimamia kwa familia zetu, si ndio? Na asanti sana Madam Grace, that was very good presentation. Kwa hivyo nitamleta wakiwa na timu yake wakuje tusaidiane. We have already formed a team. Na pia hiyo umesema ya bill, Mheshimiwa Virginia nimemsikia nikiwa pale akipiga simu assembly, na hiyo bill wataenda ku make sure imepita. Mumesema how long, Virginia? How long? 1 month? 1 month. Unajua we must give dates, eh? 1 month. Lakini nyinyi watu wa Naivasha kuna kitu moja nataka mnajua najua kufanya. Na hiyo ni kutetea watu wangu. Ninajua sijui. Najua kupigania watu wangu sijui. Wacheni niwahakikishie nikiwa hapa Naivasha leo. Nimeanza vita. Nimeanza nini? Na any person mwenye amefunga access corridors za lake, I do not care who you are. Hizo corridor tunakuja kufungua. Na tukiwa na bibi the president alisema, tukiwa na Director General wa KWS pia aliambiwa pale watoto wanauawa na hippos. Inakutana na watoto wetu ama watu wetu wakienda, watoto wakienda shule ama nyinyi mkienda fishing, na zinaua watu. We shall not allow anyone to close the access corridors to our lakes. I do not care who you are. I do not care if you are a billionaire, if you are a millionaire, if you are who, kwa sababu wamesema ni wale wako na pesa mingi sana wamefungia nyinyi watu. Mimi ni mtu wa bottom, kwa hivyo nakuja tufanye hiyo kazi. Si mtanishikilia? Si mtanishikilia? Na mnajua nikisema ni kusema na kutenda. Kwa hivyo hapa sasa karibuni kazi yangu itakuja ku make sure, na wewe kama umejua umefunga access ya lake, anza kutoa those electric fences that you have put on riparian land, because we are coming to bring them down. Naivasha tunazileta chini, hatuzileti. Si nyinyi ni jeshi yangu? I will lead you and we shall open them, because the lake is our entitlement kama watu wa Nakuru County. It is our God-given resource and we shall not allow anybody kukuja kugrab. Si ndio? Na zile hoteli zinafanya backfilling of ile land ya lake, you have also been put on notice.
We shall not allow anyone to do backfilling of the lake, and that is why maji inakuja inabeba watu, because mumefanya backfilling in the parts of the lake. Maji inabeba watu, inaua watu wangu ili nyinyi muweze kufanya biashara. We shall not allow. We shall not allow. Mama amesema no more. Sawa sawa sawa. Lakini pia watu wa Kihoto, na sio nyinyi wote, kuna walinikosea. Si ndio? Si ndio? Na mjue in future kuchoma gari, sasa tuseme kwingine mtu amechoma ambulance, fire engine, alafu kesho kunachomeka kwako, unataka tukuje tuwasaidie aje? Si ndio? Na ndio nimewaambia kuna watu hapa Naivasha wana siasa mbaya. Na mjue siasa mbaya, maisha mbaya, si ndio? Kwa sababu tumekuja kuwasaidia, wanamobilize vijana kuchoma gari. Hiyo kweli ni sawa? Si hata roho ya kusaidia inakasirika. Unawacha, unasema basi wacha wao wasaidie. Na wenye wanafanya hivyo ni midomo tu, hawasaidii wananchi. So please do not be incited. Kama wazazi tuongee na watoto wetu, wasiitikie incitement, wawache tuweze kuwafanyia kazi. Sawa sawa. National government, hiyo ni kazi yangu. Just a few of the things. Sitaki kuwakalisha sana. National government. Nyinyi mshasikia mtu anaitwa William Ruto? Mnamsikiaga? Ni nani? Ni Sonko. Sasa President William Ruto ametujengea affordable housing hapa Naivasha in 3 areas. Hapa nataka munisikize. Naona mmeanza kusmile. That's a good sign. Because hata nyinyi kazi mshaifanya nini? Iona. Kuna affordable housing mumeona pale Buffalo Mall. Si iko? Iko. Haya, kuna affordable housing nyinyi watu wa Hell's Gate mumeiona Karagita. Si iko? Na kuna another special at the special economic zone pale Mai Mahiu kuna affordable housing. Hizo ni Naivasha constituency pekee. And that is the same thing across the county. President amefanya kazi, hajafanya? Modern markets. Hapa Naivasha pia tuko na modern markets. Tuna moja inakuja pale Kinungi. Tunaingia Mai Mahiu pia inaanza hapa karibuni, hata watu washatoka. Na Ndabibi pia ishaanza. Hiyo ni kazi, sio kazi? Sasa Rironi Mau Summit, kama kuna watu wamekuwa na shida, si ni sisi watu wa Nakuru tunalala kwa barabara? Ona agĩcambagio rĩ, wa mũũru ndũgĩcirwo ta wa mwega, si ndio? So muache kusikiza tu fitina. Cause mtu pia akikuja akisema tutoe Kasongo, ama venye mnasema Kasongo must go, na yeye pia atuambie akikuja atatufanyia nini? Sio kushambia pekee, ama Naivasha hapo ni sawa, si ndio? Mnanisikia? So that tuseme yes, kila mtu akuje atuambie atafanya nini. Sasa wao ni kuongea tu na matusi mingi, lakini kazi hakuna, agenda hakuna, plan hakuna, nini ingine hakuna. Unajua bishops wako hapa. Hakuna form, hakuna plan, hakuna agenda, hakuna plan. Wako tu maneno ni matusi tu. Eh? Eh? Hawana rada, si ndio? Sasa wako tu hivi hivi. Kwa hivyo muambie wakikuja, na nyinyi mnawacha ninatukanwa na hawa watu. Si walikuja hapa Naivasha wakanitukana? Niko sawa bro, niko sawa tu, niko sawa. But thank you my dear. I appreciate you so much. Na nitakupeka kitu kwa kunionekania. Sasa we msiwe na we tulia tu hapo bro na kutumania kakitu. Sasa hebu sikizeni. Sasa nyinyi watu wa Naivasha mnaniambia mnanishikilia. Si mmesema mnanishikilia? Mnanishikilia. Naivasha mnanishikilia. Mnanishikilia. Kule nyuma mnanishikilia. Wai. Lakini kuna mtu amenitumania hako kakitu. Abi. Lakini mtu akikuja hapa anakuja ananitukana akisemaga Nakuru sio ya mama yangu. Kwani ni ya mama yake? Ni ya nyina? Ni ya shoe? Ni ya muka? Si aachane na mimi. Kwa hivyo mtu hata kuja kutupanga tutachagua nani? Si nyinyi ni werevu? Anakuja kutuletea mwizi wa NHIF.
Hatutapangwa, tutajipa, hatupangwingwi, si ndio? Kwa hivyo akikuja tena hapa Naivasha town, yule mtu wa NHIF akijaribu kuambia nataka kuwa governor, mumwambie ni mwizi. Na the reason I can say that, alikuwa kotini, si ndio? Hata sitaki kusema jina yake, unaona hata hamjui. Na kuna mwingine hapa tena amenizoea. Alisema ati yeye kura zake, ati Naivasha, kura zake za governor ni Naivasha. Yule wa nini? Mnajua yule mama Pima? Mimi nikipea watoto uji na yeye anataka vijana wetu wakunywe pombe. Mama Pima akwende asikwende? Mama Pima akwende asikwende? Kabisa, si ndio? Imagine anasemaga ati bedroom yake ni Naivasha. Si ndio? Na nasikia hata wafanyikazi wake halipi. Hata ma agents hakulipa. Hata saa hizi ofisi yake yenye yako hajalipa watu. Huyo kweli ataweza pesa kunini county? Aendelee tu na nini? Na Bishop munisamehe na muniombee. Hata sitaki kuangalia upande huu, naona aibu nafanya hivi. Lakini mnajua nawapenda, na next time msiwache nitukanwe na mtu. Si ndio? Hata nataka niwaombe ya mwisho. Nataka niwaombe ya mwisho. Nataka roho zenyu zisoften, si ndio? Najua mumepewa siasa mingi sana. Na nataka roho zisoften, hata huyu Kasongo mumuangalie na macho ya huruma. Sawa sawa? Kwa sababu anafanyia watu kazi. Na githĩ mwenye anakufanyia kazi, si anakufanyia kazi? Nione two term ya Kasongo. Two term, two term, two term, two term, si ndio? Na ya governor, nione two term ya governor. Two term ya governor, two term. Very good. Because kumekuwa na shida kwa hii kiti ya governor. Nikimalizia. Sasa nawaambiaga, na by the way ya senator, kuna mtu anaitwa Gikaria. Mumemsikia? Nimwambie mumesema Gikaria ako sawa? Hai, ni kama Gikaria amewaona kando. Hata yangu hamukusimama. Sasa nataka nilikuwa nasema ya mwisho. Sasa hii kiti ya Senate, huyo Gikaria rafiki yangu, mnajua amechaguliwa mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Na before that alikuwaga mayor wa Nakuru. Arama mnajua amechaguliwa mara ngapi? Mara tatu. Huyu mama wa hapa mwenye tunatoa amechaguliwa mara ngapi? Mara mbili hata yeye. Haya, huko KK wa Molo amechaguliwa mara ngapi? Mara mbili. Huko Kuresoi pia mwalimu mara mbili. Subukia Gachobe mara ngapi? Mara mbili. Njoro Kathambi mara ngapi? Mara mbili. Mbona hii ya gavana mnatoa mtu na mara moja? Raundi hii chapati ya mama lazima ive, si ndio? Raundi hii tuna kushikilia ili tuweze tuko na big agenda. Na hata hapa my agenda for Naivasha ni iwe what will become a resort city. Kule watu wanakuja kufanya mikutano yao kubwa kutoka dunia zote. Wanakuja hapa wanafanya, inainua biashara zetu, infrastructure tunaweza kupatiwa na pesa inakuja kwa mfuko, si ndio hiyo? So shosho wetu walibeba maji na mgongo, mtungi, si ndio? Our mothers did the same. Sasa sisi pia tufanye na watoto wetu wafanye. Kaitwarogirwo no. Hiyo siwezi itikia, si ndio? Na ndio maana mnaona naweka pesa mingi sana kwa maji. Na for example hapa Hell's Gate tuliweka pale Karagita 120 million za maji. Si mliniona huko nikikuja kulaunch, mnakumbuka? Siku moja ilikuwa usiku sana. You remember? Na hiyo tushaweka hiyo project 7.8 kilometers tufanyie piping, na hiyo ishakuwa imefanyiwa in this budget. Na sasa tutafanya treatment na kupurification kwa sababu najua pia maji ya Naivasha iko na shida, si ndio hiyo? Haya, tumesolarize, tumeweka solar kule Rufiri, Nyamathi and Karai water projects. Na tumefanya piping pale Karai na Mweshirigeri water project na pump installation pale Rufiri. Inaitwa Rufiri, si ndio? Pale viwandani water supply connections inaendelea.
County Council residential area hapo panafanyiwa nini? Papo completed na rehabilitation ya sewer system within Naivasha CBD. Si hiyo kazi mnaona? Na itaendelea. Lakeview tumedrill boreholes kule Milimani Primary na Unity Primary na both zimesha completiwa. Na tumeconstruct 150, hii inaitwa meters, cubic meters, 1000 cubic meters ya water tank. Kwa hivyo kazi inaendelea, haiendelei? Wezesha fund katika trade. Si nilikuja nikawaambia kuna pesa za groups. Na kuna wale wamesema, mam, wale hawkers, ni nyinyi mmesema? Kama group. Kuria si uanze na hawa. Kurgat nimekuona. Hizi different, yeah, mshikane. Mko na group na certificate. Anza na hawa kabla utoke hapa uchukue hizo majina, si ndio? So that next time nikuje nisikia hawa mama wangu wamepata 200,000 za kufanyia kazi. Sawa sawa. So by the way, mkishikana groups tunawapatia 200,000, mnafanyia kazi, mnarudisha at a very small percentage. Na wale wako na cooperative, kuna cooperative tumepea pesa Naivasha. Ni kama we Kurgat. Kuna cooperative hapa Naivasha.
Na hiyo cooperative tumewapatia 1 million.
Na Yebo Cooperative tumewapatia 1 million.
Tumewapatia 1 million. Pia tuko na Green Valley wanapokea.
Green Valley, unaenda polepole nina interpret.
Yes.
Green Valley,
Iko Gilgil.
Hiyo ni Gilgil. How much?
Tunawapatia 1.2 million.
1.2. Naona hawa watu wa Naivasha, pull up your socks.
Yes.
Si ndio? Mna cooperative za nguvu gani kama gani? Inafanya nini hiyo? Ina which product? Ya wakulima, si mtaonana na yeye? Kwa upande ule Subukia inaitwa, tulipatia Suka ya maziwa, tumeipatia 5 million shillings.
Yes, I will do that. Suka. Suka Sacco.
Upande wa hiyo ni Suka
Kuna FPO which is 5 million.
FBO 5 million, Sacco ni 4 point, the Sacco ni 4.8 million,
Sacco ni 4.8. Sudafa tumewapatia inclusion grant ya around 1 million.
1 million inclusion grant.
Yes.
Na huko Kuresoi pia inaitwa Olenguruone Cooperative tumewapea 5 million shillings.
Olenguruone Cooperative. Yes.
So I want you to know kuna pesa. Si mnakumbuka nikiingia niliwaambia nitawawekea pesa. Nataka nyinyi Naivasha mchangamke. So that hizo cooperatives kama iko very structured, eh?
Yes.
Utaona ni wewe naongelesha. Yeye yuko very well structured. Iko na watu kama wangapi? 150 hivi.
Yes.
So please, kabla tutoke, chukua namba zao.
I will do that.
Come, kuja siku moja ukae na hawa.
Yes.
Hold their hands. Waonyeshe how you apply for this money, cause pesa iko.
Yes.
Sawa sawa.
Yes, Your Excellency.
Asante. Na yako hapa mtamuona.
Asante.
So because I want you to get it so that iwasaidie kwa trade. Nasikia hii inaitwa nani ako na handwriting hii? Hii inaitwa Graden. Golden, hii ni Golden. Golden 12 Self Help Group Viwandani Ward. Golden 12 Self Help Group walipewa 200,000. Wako hapa? Hebu nione. Kwa hivyo kuna watu wako na makashi zangu hapa. Kuna pia Viwandani Women of Honor walipewa 200,000 shillings. Nataka muone si story ya jaba. Mnajua nyinyi mkisikia sisi tukiongea mnasemaga ni story. Haya. Na pia hawa wa talent to Nexters, wanaitwa Nexters. Talented Leader Youth Group pia tumewapatia 200,000. A total of 600,000 under Enterprise Fund hapa Viwandani Ward. Area 7 Self-Help Group Hell's Gate pia tumewapatia 200,000. Lakeview Ward, He Nayop Group, kwa hivyo hiyo ni ya Lakeview Cooperative Revolving Fund tumewapatia 1 million shillings. Construction of market sheds and modern market zinaendelea, na chair wetu wa market nimesikia hiyo maneno umesema, so we shall put some money so that tuweze kusaidia pale. Kwa hivyo mnasikia, nataka mchukue pesa muweze kugrow your groups, your teams, eh? Tafadhali tafadhali. Na pale katika youth and sports docket, kwa sababu napenda kujua hiyo sana. Hapa Naivasha Modern Market tuliweka ile Youth Enterprise Center, Empowerment Center, na iko na operational textile hub na recording studio. Na yule my dear friend mwenye alianza hapa, Amina Sasha, Pia aliniambia amerekodi hiyo wimbo yake pale hiyo studio. Kazi tunafanya hatufanyi, si ndio? Na iko pia na ICT hub na tumeprocure 40 computers ya hapo, so that vijana wangu nyinyi mkitaka kutafuta hata zile kazi za kufanya online, si nimewawekea ICT hub hapo na 40 computers are coming. Ile tu inabaki ni internet, na hiyo pia we shall install within the next 1 month. Governors Cup pia ilikuwa katika supplementary, wamenipitishia supplementary pia. Sasa tuko ready, we shall come back for that. Nothing imechelewa kiasi na imenihuzunisha sana, lakini we had no control because tulipelekwa kotini, na hii ni maneno ya basari katika kila ward. Sawa? Lakini tuliweza kama Council of Governors kushinda because ni sisi wote counties tulikuwa tumepelekwa kotini. Sawa sawa. Na nyinyi mkiingia muingie polepole kama mumetulia. Sawa? Si ndio? So basari hapa karibuni sasa ndio pesa tumezipata kotini, tuliweza kuweza kutatua. Sasa saa hizi ni check zinaandikwa. Kwa hivyo in the next 2 weeks mtaniona kila ward nikileta basari. Sawa sawa. Watoto waweze kufanya nini? Kwa hivyo second term mkiingia Lakeview tumeweka 6.3 million za basari. Viwandani tumeweka 5.8 million za basari. Na Hell's Gate tumeweka 4.3 million za basari. Kwa hivyo hapa karibuni tutakuja tulete hizo checks so that watoto wakiingia second term waingie na hizo basari. Lakini kwa sababu bado hatujafanya za second term, wakishaingia hivi tu mfanye application zingine tuweze kuweka phase 2 haraka haraka. Si hapo iko sawa? Watoto wafanye nini? Mama anaelewa kazi yake, haelewi. Na on top of that, nyinyi Naivasha, mimi huwa nasema hawa vijana yetu na wasichana, naongelesha kama wazazi ama kama ni wewe kijana ama msichana, kama mko nyumbani, hata kama haukumaliza form 4, hata kama ulifika tu standard 6, kujeni muingie vocational training centers zetu za county. Mkiingia vocational training center na walipia kila mtoto 30,000 shillings, so that watoto wetu waweze kupata skills, so that ukifanya affordable housing uwe unaweza kuwa electrician, unaweza kuwa plumber, unaweza kuwa yule anachomelea zile madirisha, yule anafanya painting, welder, si ndio? Unaona hiyo chakula imekupea nguvu hata unanisaidia. Anaweza kuwa welder. Kama ni wamama ama wa vijana pia anaweza kuwa beautician. Si unajua hiyo maneno iko sana siku hizi. Anaweza kuwa caterer. Kama ni mahali kama hapa tunasema wewe kuja utufanyie catering. Skills zote. Kwa hivyo watoto wetu tulete katika vocational training centers, tunawapatia 30,000 shillings yenye ni pesa yote for hiyo subject anasomea, yenye tu mzazi atalipa ni lunch na examination fee. Na hata hiyo kama mzazi hana, tumeongea na MCAs tunawapatia kama basari. Kwa hivyo mzazi analipa zero. Si muniletee watoto vijana na wasichana badala ya kukaa nyumbani, si ndio hiyo? So that hiyo tunaendelea. Wale watoto wangu wadogo niliwaambia nikitafuta kazi, wakiingia lazima watapata meal kwa shule, na tuko na uji mzuri sana ya watoto wachanga. Si watoto wanakunywa uji? Wazazi hapa wana watoto wadogo, naambiwango ni wengine hata weekend wanataka kuendea hiyo uji, na Mungu akitubariki next time, si hata chakula tutaleta. So tunaenda tu progressively. Walimu, si mnajua niliweka walimu, but pia tunakuja round ingine ya kuajiri walimu wa ECD, because eventually vision yangu ni wazazi wasilipe hata shilingi moja kwa walimu, iwe ni county inalipa. Pia si mumeona katika hizo ward zote tatu tumejenga ECDs na tumeweka tule tuviti tuzuri twa watoto na tumeza, na sasa nataka tunaongeza pale swings pale nje, so that tuna paint vizuri. Mtoto akipita hapo anakuambia, "Mam, mimi nataka kwenda wapi?" Ile ECD, si ndio? Nikiwapee uji, Nilipia wazazi infrastructure, nitengeneze madarasa, cause tunaendelea kutengeneza madarasa, furniture tuweke, kwingine tumeweka modern kitchens, tutengeneze choo, cause huwa pia nasema mimi sitaki watoto wangu wadogo to share toilets na wale watoto wakubwa, hiyo sitaki. Nataka wae na tuchoo twao pale kando, si ndio hiyo? And then we fence so that ECD inakaa kando. So kazi inaendelea, si hapo iko sawa katika hiyo docket ya education. Sasa na mimi naelewa kabisa, mimi huwa si mind constructive criticism. Mkisema hospitali iko na shida, siwezi sema haina. Ninatuma watu wangu waende waangalie, si ndio? Na sisi tunafanya nini? Tunarekebisha, na hiyo tunafanya. Lakini kabisa ni it is wrong na ni vibaya sana kufanya demonstrations na mtu anarusha mawe, because unaweza gonga mgonjwa pale na mawe. Hiyo kweli ni sawa? Si hata ile point then ulikuwa una make it gets lost, si ndio? Hapo hatusaidiani, na wenye wanafanya hivyo ni ile tabia mbaya ya goonism, na hiyo hatutaitikia, ashindwe kabisa, si ndio? Lakini najua ni watu wanatumia watoto wetu vibaya, si wako? Unajua wenye siasa wengine ni wajinga sana, wanafikiria akitumia goonism ati sasa atapewa kura. Si mseme tu hospitali iko na hizi issues, tatua, na tutafanya. Na hata kama ni demonstration pia it is your right, lakini mnafanya kwa utaratibu. Juzi pia nilikuwa na shida ingine huko Molo, wanaenda pale wanapeleka mgonjwa, anaambiwa okay, kidogo daktari amuone, wanachapa watchman huko wakiingia, wanachapa madaktari. The next day madaktari wanafunga hospitali, wanasema we don't feel safe. Kwa hivyo nyinyi mtasaidika aje kama that is the direction? Na unajua unafanya hivyo na kesho ni wewe utakuwa na mgonjwa, si ndio? Because we never know, si ndio? Sisi wote ni binadamu. Kwa hivyo saa zingine tuko wagonjwa, we need hospitali. Sisi kazi iwe tutengeneze hizi hospitali, na nyinyi ni sawa, demonstration is okay. Mimi sina shida, naelewa sheria and that is right, lakini tufanye kwa njia yenye iko na good manners, si ndio? So anyway, hii hospitali yenyu hapa Naivasha, I am giving it special attention. Mtaanza hata kuniona nikipita tu masaa masaa naingia tu najiangalilia nione nini inaendelea, si ndio? Because I want to change Naivasha kabisa. Na pia kuna shida ingine kidogo pale, na siku moja niliambia my MCAs, na I think tulikuwa na wewe mheshimiwa wangu wa Hell's Gate na nyinyi watatu by the way, hata K5 ulikuwa pale na mheshimiwa wangu pia wa biashara ulikuwa pale. Nikawaambia pia do not bring demonstrations, hata tukiongeza kama ni 20 shillings, 30 shillings, iwe kama zile zingine. Cause nilikuta Naivasha the little amount yenye inawekwa hata kule kwingine kwote it is not the same. Na sio mingi, ni ile kama 50 bob tuseme, badala iwe 50 iende 70 so that hospitali iweze ku take care of itself, si ndio hiyo? Lakini nothing substantial. Na hata tukifanya hivyo tutakaa chini na nyinyi kwanza, sawa? We must make Naivasha Hospital work. Na Naivasha Hospital pia inapata watu wengi sana, inatibu hata wenye sio wa hapa cause of neighboring counties, na pia hii barabara yetu maybe watu wamepata accident wanakimbia pale. But I want to confirm kwa nyinyi watu wa Naivasha, my main agenda saa hizi, macho yangu yote iko katika hiyo hospitali. Pia juzi tumeongea na Waziri Duale wa health, si mnamjua? Tunataka kuupgrade facilities hapa Naivasha. Pia KenGen tumeongea, Mheshimiwa Virginia amewaambia, nilikuwa na wao juzi. Ile hospitali walisaidia the outpatient, pia wanaendelea tushikane pamoja tufanye equipping so that tufanye more equipping hapa Naivasha Hospital so that facilities ziwe mzuri. Na sisi pia tunaleta CT scan. Mnajua ile CT scan so that hamtatumwa nje tena. Pia I personally want to upgrade maternity ya Naivasha so that iwe sawa sawa sawa, so that wamama wetu waweze kuwa na mahali pazuri. That one is a big agenda for me, na mtaiona hapa karibuni. Na nyinyi msiniangushe, watoto wazaliwe. Nyinyi mnapiga kelele na mumeregea kidogo, mko chini kiasi, na mimi nimewa lead. I am a leading, si I'm a good leader, si nimewaonyesha mwelekeo na matwins. Sasa hata nyinyi mfuate hizo nyayo na.
Na mimi nitengeneze hospitali, wamama wetu wafanye nini? Wajifungue. Kwa hivyo tunawaletea CT scan. Sikizeni, sikizeni. Already tuko na hiyo CT scan. Tunaileta ile room ya CT scan needs some special work kidogo, tunamaliza hapo so that ikuje, msiwe mnatumwa nje. We are doing a very good ICU HDU hapa Naivasha pia. Tuifanye vizuri kabisa kwa sababu saa hizi yenye iko hapo hakuna kazi hapo saa hizi. Pia nataka niwaletee mashini mingi za renal unit dialysis, niongeze hapa Naivasha, si ndio? Kwa sababu that's a serious issue kila mahali, na nataka tu devolve hizi vitu so that watu wasihave kwenda mbali sana. Na nimewaambia maneno ya upgraded maternity. After that, na ninajipea about 3 to 4 months kufanya hii kazi yote, na nitarudi tu hapa, na sio hapa, tutakutana hospitali, si ndio? Nikimaliza hivyo, Duale amenipromise, oh, na pia ninawaongezea theaters pale so that we have more theater. Watu wakineed kwenda into surgery hawagojei sana, si ndio hiyo? Nikishamaliza hivyo in 3 to 4 months tunakuja na Duale tuifanye a level 5 hospital so that we get a lot more support. Sawa sawa, because it's on this corridor that is very busy. Kaunti zingine pia zenye ni neighboring zinakuja hapa sana, so we shall be doing that. Alafu pia the supporting health centers, dispensaries zenye ziko karibu pia tunazi upgrade so that tuweze kurelieve hii level 4, level 5, watu wengi waende pale. Na hii ni Kabati na Kayole, hizo tunafanyia kazi sawa sawa, so that tuzi upgrade kidogo ziweze kutusaidia. Na ya mwisho hapo ni ile ya Mwishirigeri, si ndio hiyo? Hiyo mimi mwenyewe nakuja kuoperationalize. Hata equipment tushanunua sasa, tunagojea tu choo na fencing, na ni mimi mwenyewe nakuja na nikuja na madaktari na nurses, si ndio? So that tukimaliza, nikitoka hapo unapanga laini na madawa, unafanya kazi, msikuje mbali sana.